Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wa du'a'i fi shiddati war rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake wote kwa ujumla. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu, na ukubwa wake umeelezwa wazi wazi katika mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Hata siku moja Yahudi aliwahi kumwendea Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia, hakika nyinyi Waislamu katika kitabu chenu kuna aya, lau mngejua aya hiyo imeshuka lini, hiyo siku iliyoshushwa aya hiyo mungeifanya kuwa ni siku kuu. Sayyiduna Umar akamuuliza yule Yahudi, wakusudia aya gani? Yule Yahudi akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia, Mwenyezi Mungu amekuambieni nyinyi Waislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu ndio uwe dini yenu. Sasa nyinyi mungejua siku ambayo aya hii imeshuka, mungeifanya siku hiyo kuwa ni siku kuu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akacheka sana, kisha akamjibu yule Yahudi akamwambia, hiyo aya tunajua ilishuka lini. Ilishuka siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika viwanja vya Arafa. Na siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni siku kuu. Lau watu wangekuwa wanajua ubora wa siku hii ya leo, Siku nzima wangeifanya kuwa ni dhikrullah, ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangefanya kuwa ni siku ya kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku nyingine zote. Siku zote ni siku za kujikurubisha kwa Allah, lakini wangejua yale yaliyomo ndani ya siku ya Ijumaa wangekithirisha zaidi. Tunaelezwa siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba Nabiyullahi Adam, na ndiyo siku alimpulizia roho, na ndiyo siku alimtoa peponi, na ndiyo siku kitasimama kiyama. Viumbe wote ukiwaondoa binadamu na majini, inapofika siku ya Ijumaa huwa wana wasiwasi sana, wakidhania siku ya Ijumaa iliyofika ndiyo siku ambayo kitasimama kiyama. Viumbe wote wana wasiwasi, isipokuwa sisi binadamu na majini hatuna wasiwasi, tunaona kuwa ni siku ya kawaida. Lakini kubwa zaidi kwenye siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ameweka saa ya majibu. Ukinyanyua mikono yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida yoyote ile, Mwenyezi Mungu mikono yako hairejeshi patupu, lazima akupe lile unaloliomba. Ikiwa Mungu atakuwafikia ukaipata ile saa ya majibu. Saa ya majibu inapatikana siku ya Ijumaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kama ofa kwetu sisi, na Mtume akafundisha ni saa gani hiyo: baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams. Saa ya majibu inapatikana baada ya swala ya alasiri na kabla ya jua kuzama. Na hakuna ubishi, sisi sote tumesali alasiri na jua bado halijazama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumeliafiki hili sala majibu. Tusemeni amin.
Amina.
Tusemeni tena amin.
Amina.
Ndugu zangu, kuna aina tatu za ulimwengu. Kuna ulimwengu wa kijini, kuna ulimwengu wa kichawi na kuna ulimwengu wa kibinadamu. Tunapozungumza ulimwengu wa kijini, majini wamegawanyika katika sehemu mbili. Wapo wema na wapo waovu. Wale waovu miongoni mwa majini ndio wanaoitwa shayatinul jinni, mashetani wa kijini. Wana ulimwengu wao hawa mashetani wa kijini. Na hawa mashetani wa kijini ndio wanaoshirikiana na wachawi wanapotaka kumfanyia uadui mwanadamu au kumfanyia uadui jini mwenzao ambaye ni mwema. Mashetani wa kijini huwa wanashirikiana na binadamu, wachawi wa kibinadamu. Kwa hiyo kana kwamba ulimwengu wa mashaitani wa kijini ni ulimwengu mmoja, kwa sababu binadamu na mashaitani wa kijini huwa wanashirikiana pindi wanapotaka kufanya ubaya. Lakini kuna ulimwengu ambao ni wetu sisi tunaouona, tunakutana masokoni, tunakutana misikitini, tunakutana kwenye masherehe mbalimbali ya harusi, tunakutana misibani. Huu ni ulimwengu wa kibinadamu. Hivyo basi sisi binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujaribu kwa kutuwekea ulimwengu wa mashaitani wa kijini wanaoshirikiana na binadamu ambao ni wachawi.
Huu ni mtihani kwetu sisi. Lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mtihani huu, hakutuacha hivi hivi, bali ametuonyesha njia ambazo tutazitumia kwa ajili ya kujikinga na balaa za viumbe hawa, njia ambazo tutazitumia kuondosha matatizo yaliyosababishwa na viumbe hawa. Mungu hakutuacha hivi hivi, katuelekeza njia. Ni uvivu wako tu wewe mwenyewe kupita kwenye hiyo njia, lakini kama utaweka uvivu pembeni na ukapita kwenye njia alizokuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu wa viumbe hawa hautokusumbua hata kidogo. Sasa hawa mashetani wa kijini na hawa binadamu wenye sifa ya uchawi wanapotaka kuwaroga binadamu huwa wanafanya nini? Wanazo njia nyingi, lakini leo mimi nitaelezea njia mbili tu ili tuingie kwenye dua. Yaani mchawi anapotaka kumroga mwanadamu kwa kushirikiana na mashaitani wa kijini huwa anatumia njia zipi? Ni nyingi, lakini leo tutaeleza mbili. Njia ya kwanza ni ile inayoitwa tariqatul iqsam, ni njia ya matambiko, njia ya viapo. Mchawi wa kibinadamu huwa anatambika anapotaka kuroga, huwa anatumia viapo kuwaapia mashaitani wa kijini, kuiapia mizimu ya kichawi pindi anapotaka kuroga. Cha kwanza kabisa, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, huwa anaingia kwenye chumba chenye giza. Wachawi wana vyumba vyao maalumu vilivyoandaliwa kwa ajili ya kufanya mambo yao ya kichawi, na hizi kwao huwa ni maabara, wanaita ni maabara. Kwa mchawi anapotaka kufanya uchawi wake, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, kwanza huwa anaingia kwenye chumba chenye giza, kishaandaa kila kitu ambacho anakihitajia pindi anapotaka kukuroga wewe, kila kitu kishaandaa. Akishaingia ndani ya kile chumba chenye giza, thumma yuqidu naran, kisha anawasha moto. Wayadau ala nari, na anaweka kwenye moto naw'an min albukhuri, aina aina ya uvumba. Napotumia lugha ya uvumba nadhani mnafahamu, kuna uvumba mzuri, kuna uvumba mbaya. Sasa mchawi anapotumia uvumba wake ni uvumba mbaya huu, ni vitu vya kufukiza hivi. Kwa hiyo wayadau ala nari, na anaweka kwenye moto naw'an min albukhuri, aina aina ya uvumba, hasba almawdhu'i almatlub, kulingana na lile analotaka kukufanyia wewe, kulingana na uchawi anaotaka kukuroga. Kila aina ya uvumba inahusika na uchawi wake. Aina za uvumba hazifanani bwana. Kuna uvumba unaotumika kwa ajili ya kumroga mtu maradhi, kuna uvumba unaotumika kwa ajili ya kumroga mtu nuksi, kuna uvumba unaotumika kwa ajili ya kumfunga mtu, kuna uvumba unaotumika kwa ajili ya kuchafua nuru ya mtu na kuondosha mvuto. Kwa hiyo mchawi akishaingia ndani ya nyumba kwenye chumba chenye giza, yadha'u ala an-nari naw'an min al-bukhuri hasba al-mawdu'i al-matlub, anaweka kwenye moto aina aina za uvumba kufuatana na lile analotaka kukufanyia. Idha kana sahiru yuridu tamrid, mchawi anapotaka kukuroga wewe maradhi, Yuhdhiru jinniya alladhi sayahdusu fi jasadi almashhur sihru almarad, huwa anamuita jini ambaye ataingiza katika mwili wa yule anayetakiwa kuroga, juu ya katika mwili wa yule anayetakiwa kurogwa uchawi unaozalisha maradhi. Wapo mashaitani wa kijini, kazi yao wao ni kutumikia uchawi unaozalisha maradhi kwenye miili yetu. Hawa ni majini maalum. Kwa hiyo anapotaka kumroga mtu maradhi, anamuita jini mwenye kazi hiyo. Wa in kana yuridu tanhis au tankis, na ikiwa anataka mchawi kumroga mwanadamu nuksi au kumvisha kivuli chenye giza chenye kupindua mambo, yuhdhiru jinniya alladhi sayahdithu fi jasadi almashhur sihru nahasi, atamuita yule jini ambaye ataingiza kwenye mwili wa yule anayetakiwa kurogwa uchawi unaozalisha nuksi. Uchawi unaozalisha nuksi unaye jini maalum ambaye anatumikia uchawi huo. Wa in kana yuridu ta'qid, na ikiwa mchawi anataka kumfunga mwanadamu afungwe katika milango ya afya au katika milango ya mali, biashara, ndoa, kazi na kadhalika, muhimu anataka kumfunga, yuhdhiru jinniya alladhi sayahduthu fi jasadi almashhur sihru al-aqd, sihru al-ma'qud, ataingiza kwenye mwili wa yule anayetakiwa kurogwa ule uchawi utakaozalisha vifungo. Na huu ndio uchawi unaoitwa sihru nafithi, uchawi wa kupuliza, unaitwa sihrul uqadi, uchawi wa mafundo. Huu una jini maalumu ambaye ndiye anayeutumikia uchawi huu. Wa in kana yuridu tafriq, na kama mchawi anataka kumfarakanisha mtu, kama ni mume atengane na mkewe, au kama ni mke atengane na mume, au iwe ni baina ya mtu na mchumba wake, au mtoto na baba yake, au mtu na nduguze, anataka kuwafarakanisha. Wa ilqa'u al'adawati walbaghdha'a baina an-nas, na mchawi anapotaka kuingiza uadui na chuki baina ya watu, cha kwanza kabisa anamuhudhurisha jini anayetumikia uchawi unaoleta farka, uchawi unaozusha uadui, uchawi unaoleta chuki. Wa in kana yuridu alqatla, na ikiwa mchawi anataka kuua, yuhdhiru jinniya alladhi sayahduthu hawaditha, atamuita jini ambaye jini huyu anakwenda kuzua matukio, ma yuaddi ila alqatli, matukio ambayo yatapelekea kupatikana kwa mauaji, ikiwemo ajali, kughiriki kwenye maji na mambo mengine yanayofanana na haya. Alimuradi kila jini huwa anawakilishwa kwa kazi maalumu, na kazi hii anaifanya mchawi wa kibinadamu, anashirikiana na shaitani wa kijini. Ndiyo jeuri ya wachawi. Wachawi jeuri yao kwa sababu wanawatumia mashaitani wa kijini. Maarifa yote alionayo mchawi wa kibinadamu ameyapata kutoka kwa shaitani wa kijini. Sasa akishaweka uvumba kwenye moto, thumma yabda'u fi tilawati azimatihi shirkiya, kisha anaanza kusoma maneno yake ya kishirikina. Wa hiya talasimu muayyana, nazo ni talasimu maalum. Tahtawi ala iqsami ala aljinni, talasimu ambazo zimekusanya viapo juu ya majini, vimekusanya matambiko maalumu kuwatambikia hao mashaitani wa kijini. Lakini mchawi anapofanya haya, Sharti ayakuna ghaira tahirin, ni sharti asiwe msafi. Mchawi anapotaka kufanya uchawi hatakiwi kuwa msafi, anatakiwa awe mchafu, imma junuban, imma anatakiwa awe na janaba, au murtadiyan bithaubin najas, au awe amejifunga nguo yenye najis. Mchawi harogi mpaka awe mchafu, na ndiyo maana wanapokutana kabla ya kwenda kuanga, kwanza huwa wanakunywa pombe, wakishalewa wanaziniana. Hata kama mkeo ni mchawi, anapokwenda kuanga huwa anaziniwa na wachawi wenzie wanamume kule. Na kama mume wako ni mchawi, akienda kule lazima atawazini wanawake wenzie wa kichawi kule. Hawawezi kwenda kufanya uchawi mpaka wafanye uchafu. Kwa nini mpaka wafanye uchafu? Kwa sababu wanamfurahisha shetani, na shetani wanapomfurahisha anakuwa karibu na wao, kwa hiyo anawasaidia zaidi. Kwa lazima wafanye mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wafanye mambo ya kumfurahisha shetani. Ndio utaona kinaweza kuletwa kitoto kichanga kikachinjwa pale, shetani anafurahi, Mwenyezi Mungu anachukia. Kwa hiyo anafanyika mambo mabaya. Shetani hawezi kukuamrisha wewe kufanya jambo zuri. Akishakuwa wamejichafua hivyo na wamesoma yale matalasimu ya kishirikina, wametoa viapo, pale pale yadhharu amamahum, unadhihiri mbele yao shabahun, mzimu wa kichawi, ala hayati kalbi au thu'bani, ukiwa na umbile la mbwa au umbile la nyoka, au ayatan hay au hay hayatan ukhra, au anaweza akahudhuria ule mzimu wa kichawi kwa umbile jingine lolote lile. Fayamuruhu sahiru bima yurid, pale mchawi ndio anamwamrisha yule sheitani wa kijini kile anachokitaka. Lakini kuna wakati ule mzimu wa kichawi unaweza usihudhurie. Wa innama yasma'u sautan, wakati mwingine yule mchawi atakuwa anasikia sauti za mizimu. Wa ahyanan la yasma'u shay'an, na wakati mwingine anakuwa hasikii chochote. Sasa ule mzimu wa kichawi utafanya kile ulichoamrishwa na mchawi. Ikiwa mchawi anakukusudia maradhi, ule mzimu wa kichawi utaibua mionzi na kuielekeza kwako, mionzi ambayo itazalisha maradhi. Wapo wanaorogwa nuksi, wapo wanaofungwa, wapo wanaochafuliwa nuru zao na kuondoshewa mivuto kwa staili hii hii. Hiyo ni njia ya kwanza anayoitumia mchawi, na sisi lazima tupambane, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu, kando kando kuna ulimwengu wa kichawi, na wachawi wanashirikiana na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo kuhudhuria katika vituo vya dua kama hivi ni jambo muhimu kweli kweli. Lakini njia ya pili ambayo mchawi huwa anaitumia, huwa anachukua mnyama, mfano wa ng'ombe, au anaweza akatumia kondoo au mbuzi. Kama sio mnyama atatumia ndege, mfano wa bata, kuku, biausafi muayana. Lakini ndege hao au wanyama hawa wanakuwa na sifa maalumu hasba talabil jinni, kufuatana na vile anavyotaka yule shetani wa kijini. Kama ni ng'ombe anakuwa na sifa maalum, kama ni mbuzi au kondoo lazima awe na sifa maalum, kama ni ndege awe na sifa maalum. Lakini tunaambiwa wa ghaliban ma takunu sauda, mara nyingi huwa ni wanyama wenye rangi nyeusi au ndege wenye rangi nyeusi. Lianna aljinna yufaddiluna launa alaswada, kwa sababu mashetani wa kijini wanapenda sana rangi nyeusi. Kwa mara nyingi huwa wanachukuliwa wanyama wenye sifa hiyo.
Na ndio maana Mtume katika hadithi moja akasema, alkalbul aswadu shaitanu, mbwa mweusi ni shetani. Mbwa mweusi ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo mashetani wa kijini wanapenda sana rangi nyeusi. Akishamleta yule mnyama pale, ndio anazungumza talasima muayyana, maneno maalumu, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, yamebeba ushirikina. Kwa kuwa yuko mnyama pale, yule jini anayekusudiwa atahudhuria mapema kabisa pale. Akishahudhuria anapewa ile damu ya yule mnyama, halafu anafanya lile analoamrishwa sasa. Na tunaambiwa likulli shay'in laha dhiddi, kila kitu kina kinyume. Ikiwa wachawi hutumia wanyama kuwachinjia mashaitani wa kijini ili wafanye kazi haraka, kwa sababu kila kitu kina kinyume, sisi tutachinja kwa ajili ya sadaka na kichinjo chetu kitakuwa ni kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe ukiswali na ukachinja, ibada hizi mbili zinauangamiza uadui na zinamuangamiza adui. Ibada ya swala inamwangamiza adui. Ndiyo maana Salahul Ayyubu wakati anapigana kuikomboa Baitul Maqdis, usiku alikuwa anakagua wale askari wake, analipitia hema moja baada ya jengine, akiwakuta watu wa hema wamesimama usiku wanaswali, alikuwa anasema min huna ta'atil izza, kesho tutapata ushindi kwa sababu ya hawa mabwana. Hawajalala hawa, wamesimama wanaswali, hawa ndio watakaotupa ushindi kesho. Lakini anapolipitia hema la watu wamelala wanakoroma, anasema min huna ta'atil hazima, kesho kama tutashindwa vita itakuwa ni kwa sababu ya hawa, sababu hawana habari, wamelala wanakoroma. Kwa hiyo swala inaleta ushindi. Yaani wewe ukitaka uepushwe na adui yako na umfedheheshe na umwangamize, dumu na swala, inaleta ushindi. Lakini unapotaka kutoa sadaka, pendelea kutoa sadaka ya kuchinja, inaangamiza uadui na inamuangamiza adui. Sisi tunachinja kwa ajili ya kumfurahisha Allah, wao wanachinja kwa ajili ya kuwafurahisha mashaitani wa kijini, lakini sisi tunachinja kwa ajili ya kumfurahisha nani? Allah jalla jalalu. Kwa hiyo inshallah katika dua yetu ya Ahlul Badri itaambatana na vichinjo, tukitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ibada ya kuchinja ina siri kubwa sana. Ukisoma Suratul Baqara, wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salam, wana wa Israeli waliwahi kuuana ndugu kwa sababu za kurithi tu. Waliona fulani akibakia kuwa hai atarithi, kwa wale ndugu zake wakamuua ili asirithi. Na mauaji haya yalifanyika kwa siri, hakuna alojua nani aliyeua kwa sababu yalifanyika kwa siri. Wakahitilafiana sana Bani Israili, pamoja na kwamba walikuwa wanamsumbua sana Musa na ilikuwa ni shida kwao kumwamini Musa, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya ujeuri na ukaidi. Wanajua Musa ni mtume wa Allah. Wakamfuata wakamwambia, ewe Musa, tunataka utueleze nani aliyeua. Ukituambia aliyeua, sisi tutakuamini. Nabiullahi Musa, kwa sababu ni mtume wa kweli wa Allah, akawasiliana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, waambie wachinje ng'ombe. Si wanataka wajue aliyeua? Waambie achinje ng'ombe, wachinje ng'ombe. Nabiullahi Musa akarudi akawaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Walipoambiwa hivyo wakasema, atattakhidhuna huzwa, ewe Musa unatucheza shere? Sisi tunataka tujue aliyeua ni nani, halafu wewe unakuja na jibu, Mungu anatuambia tuchinje ng'ombe. Tukishamchinja ng'ombe ndio itakuwa nini? Nabiullahi Musa akawaambia, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa wajinga. Ikiwa mimi nitafanya istihzai kwenye jambo kama hili, na nyinyi mumekwisha sema kwamba mkimjua aloua mtamwamini Allah, ikiwa nitaleta istihzai kwenye jambo kama hili, basi mimi ni miongoni mwa watu wajinga. A'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa watu wajinga. Ukapita mjadala pale, wanamuuliza ng'ombe gani? Nabiullahi Musa naye anawatajia sifa ya yule ng'ombe. Kisha wanakwenda kutafuta yule ng'ombe, wanarudi tena, innal baqara tashabaha alaina, ng'ombe wanatufananikia, hatujui rangi yake, hatujui wasifu wake kamili, na sisi tunamwapa Mwenyezi Mungu tutaongoka jambo hili likifanikisha. Basi walifanya mjadala na Musa, na Musa akiwaelewesha ng'ombe wanaotakiwa wamchinje, mpaka wakampata yule ng'ombe wakamchinja. Walipomchinja wakaambiwa wachukue ulimi. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema wakaambiwa wachukue ulimi wa yule ng'ombe wampige yule maiti, na kweli walifanya hivyo. Yule maiti alivyopigwa akawa hai kwa idhini ya Allah, na akasema fulani na fulani ndio walioniua, kisha akafa tena. Kwani Mwenyezi Mungu alishindwa tu kumwambia Musa waambie aliyeua ni fulani na fulani? Alishindwa? Kwa nini Allah awaambie wachinje ng'ombe? Hapo tulikuwa tunafundishwa sisi, kama unalo tatizo kubwa zito gumu, ufumbuzi wake umekosekana, na wewe wataka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe ufumbuzi, basi dua yako iambatane na ibada ya kuchinja. Tunafundishwa hivyo, na ndiyo maana dua yetu tutaiambatanisha na ibada ya kuchinja. Tusemeni insha Allah. Kichinjo cha aina yoyote kadri atakavyotujalia Allah, na kila mmoja atapata fursa ya kushika mnyama na kumweleza Allah, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba mjaalie mnyama huyu awe ni fidia ya matatizo nilionayo. Maana ya fidia ni sadaka, awe ni sadaka, yani sadaka iwe ni kafara, iwe ni fidia juu ya matatizo nilionayo. Na wanyama watakaochinjwa itakuwa ni sadaka kwa wenye kuhitaji. Yote haya tunayafanya kwa ajili ya kupambana na wachawi. Wachawi ni viumbe wabaya, mashaitani wa kijini ni viumbe wabaya. Hawa ndio wanaoharibu afya zetu, hawa ndio wanaotuharibia uchumi, hawa ndio wanaoharibu biashara zetu, mahusiano yetu, kazi zetu. Hawa ndio wanaokwamisha kila mazuri. Lakini Muislamu anatakiwa aamini, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Mchawi hana uwezo wa kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala.